Vipi msikilizaji wa kipindi cha Story ya Leo, karibu sana. Mimi naitwa Shebi Hotos, niko pamoja na wewe kwa dakika 30 tu. Kwa hiyo ni azime sikio lako, aidha inawezekana ukawa upo ndani ya daladala, aidha inawezekana ukawa upo nyumbani umepumzika tu, uko na marafiki zako umepumzika, ukiwa unasikiliza redio yako, sio mbaya sana. Basi kwa leo ukaweza kusikiliza story tamu sana ya leo. Hilali Shabani Kibwere Fenomeno anakupa story hii hapa.
Hemedi ni kijana mwenye umri wa miaka 34. Kwao walizaliwa wawili tu, yeye na mdogo wake wa kike aitwaye Mainda. Hemedi na mke wake pamoja na Mainda waliishi pamoja mjini. Ama hakika waliishi kwa kupendana sana. Siku moja Hemedi alikwenda kijijini kuwasalimu wazee. Kabla hajafika nyumbani kwao, akaona ni vema kupita nyumbani kwa Isango ili amjulie hali. Hemedi na Isango walisoma pamoja tangu shule ya msingi pale kijijini. Alipofika nyumbani kwa Isango, akamkuta Isango kajiweka kamba shingoni akitaka kujiua.
Isango, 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 Isango. Isango, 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 Isango.
Niache!
We, tatizo nini Isango?
Niache! Naomba ukae mbali na mimi.
Tulia, tulia, tulia Isango.
Hivi kwa nini?
Tatizo nini?
Kwa nini watu wananyanyasa?
Kivipi yani? Kivipi?
Kijiji kizima kimenitenga.
Imekuwaje?
Bibi yangu aliuawa eti kisa ni mchawi. Mama yangu alifariki na virusi vya ukimwi. Na hata kama mimi na virusi vya ukimwi, kwa nini sasa watu waninyanyasa na kunitenga?
Hiyo sio tatizo ndio ujiue. Kwa nini ujiue sasa rafiki yangu?
Kwa nini watu wamenitenga?
Isango, sikiliza rafiki yangu, au sio? Mimi nimetoka zangu mjini nimekuja hapa nikusalimie ndipo nifike nyumbani, lakini mwisho wa siku nimekuta hapa katika hali hii inakuwaje? Siwezi kuondoka. Hem, subiri kwanza nikuambie Isango.
Jamii inaniona sifai.
Hapana, hapana, hapana. Jamii haikuoni hivyo. Mimi pia ni jamii. Nimetoka mbali. Kabla sijafika nyumbani nimeamua nije kwako kwanza nikusalimie ndipo nifike kwa wazazi wangu. Isango, tulia kwanza. Sasa sikiliza Isango, sawa? Chukua kwanza kichwa chako, alafu twende kwanza pale nyumbani kasalimie, alafu tuondoke wote twende mjini. Sawa?
Hemedi akalibeba jukumu la kumchukua Isango na kwenda naye mjini ili aanze maisha mapya. Hemedi alimueleza mkewe pamoja na mdogo wake juu ya matatizo yanayomhusu Isango. Akawasihi kumwonyesha upendo ili asahau matatizo yote aliyonayo. Siku chache baadaye Hemedi akamtafutia kazi Isango katika moja ya hoteli kubwa na maarufu katikati ya jiji. Nafasi aliyohudumu Isango ilikuwa ni mhudumu wa vyumba. Siku moja mzungu mmoja kati ya wageni wa hoteli ile alisahau pesa zake wakati akiharakia ndege kurejea kwao Ulaya. Kulikuwa na kiasi kikubwa sana cha pesa. Zilikuwa ni zaidi ya dola 50,000, kiasi ambacho kwa pesa za hapa nchini kwetu ni zaidi ya shilingi milioni 100. Pesa hii ilifika mikononi kwa Isango. Mzungu akaenda zake na kumwacha Isango akisherekea utajiri wake.
Bingo! Pesa! Utajiri! Kiasi chote cha pesa hiki. Wewe Mungu, nakushukuru. Nimekuwa tajiri!
Mwishoni mwa mwaka jana kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Hemedi. Hiki ndicho kipindi Isango aliondoka na kwenda kuanza maisha yake mapya. Kipindi hiki pia Hemedi alisimamishwa kazi na akaunti zake zote kufungwa kutokana na upotevu wa pesa kazini kwake. Pia mke wake alikuwa mjamzito na alibakiza siku chache sana kujifungua. Matatizo yalimwelemea Hemedi na asijue la kufanya. Siku moja usiku wa manane, mkewe Hemedi alipatwa na kifafa cha uzazi.
Haraka Hemedi akampeleka hospitali. Daktari akamwambia Hemedi zinahitajika jitihada za ziada kuokoa maisha ya mama na mtoto tumboni. Zilihitajika kiasi cha pesa kama shilingi milioni 4.5 ili kufanikisha jukumu hili. Hili lilikuwa jukumu zito sana kwa Hemedi. Ikamchukua dakika 10 mpaka 15 kutafakari ni wapi atapata msaada. Akakata shauri kumpigia simu Isango.
Hello, Isango.
Medi, niambie.
Mambo vipi?
Bana shwari, mbona usiku saizi unanishtua?
Ah, ndugu yangu na tatizo kidogo ndio maana nimekupigia usiku huu.
Tatizo gani tena kaka?
Da, mke wangu bwana yupo hospitali, amelazwa ana matatizo ya tumbo na ujauzito. Kwa sasa kwenda pale inabidi aweze kuhudumiwa haraka sana. Sasa pale kulikuwa na pesa inahitajika kama milioni 4 hivi.
Si.
Kwa sasa sina hizo milioni 4, kwa hiyo nikaona bora nikupigie ndugu yangu uweze kunisaidia hicho kiasi cha pesa niweze kwenda kumsaidia mke wangu.
Hemedi, nisikufiche rafiki yangu. Yaani pesa yote nimepeleka kwenye biashara. Yaani sasa hivi niko mtupu, sina pesa kabisa.
Da, ndugu yangu. Haya bwana.
Haya bwana.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Okay, pole sana.
Poa, asante.
Haya.
Haya.
Hayo hayakuwa majibu mazuri kwa Hemedi. Akakumbuka fadhila alizomfanyia Isango. Akajiuliza mwenyewe, hakumbuki fadhila zangu? Ala, alisahau maneno ya wazee wa zamani, tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Haraka akamkumbuka swahiba wake wa biashara aitwaye Benadi. Hemedi na Benadi walidumu pamoja katika biashara kwa miaka mingi sana. Akafunga safari mpaka nyumbani kwa Benadi.
Nani? Nani?
Hemedi.
Hemedi?
Ndio.
Mbona usiku saizi? Si. Hemedi, vipi tena kaka? Mbona saizi tena?
Da, aisee na tatizo kaka.
Tatizo gani tena jamani usiku?
Aisee mke wangu yuko hospitali yani.
Mke wako nini shida?
Nimemkimbiza tumbo, ana ujauzito. Sasa nimefika pale hospitali wanahitaji kiasi cha pesa milioni 4.
Ndio.
Sasa sina ndugu yangu, nimekuja chonde chonde, nisaidie, chonde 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 chonde.
Basi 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 ndugu yangu. Haina, ngoja, tumefanya biashara miaka mingi, haina haja kufikiria wala kuanza kuomba omba sana.
Nisaidie, nitakurudishia chonde.
Nisubiri kidogo hapa. Dakika mbili hapa. Nakupatia hiyo pesa ndugu yangu, sawa eh?
Sawa sawa.
Haya.
Ama kweli atakayekufaa kwa dhiki daima humjui. Mkewe Hemedi akajifungua na maisha yakaendelea. Siku zikapita, wiki, mara miezi kadhaa nayo ikakatika. Siku moja usiku, Hemedi akiwa katika mihangaiko yake alipokea simu kutoka kwa mke wake kwamba kuna watu wamemvamia nyumbani wanataka kuwadhuru. Haraka Hemedi akafunga safari kuelekea nyumbani kwake. Alipofika tu akakuta miili ya familia yake ikiwa imetapaka damu nyingi sana. Pembeni kulikuwa na panga lenye makali. Alikuwa mke wake, mdogo wake na mtoto mchanga aliyezaliwa hivi karibuni. Wote wamekwisha uawa. Hemedi alibeba mwili wa mwanawe huku akilia kwa uchungu. Aligaragara katika damu ile. Alilishika lile panga huku akihoji, ni nani aliyefanya unyama huu? Ghafla polisi wakatokea na kumkuta Hemedi akiwa ameshika panga mkononi, nguo zake pia zikiwa zimeroa damu.
Huyu jamani muuaji huyu.
Weka panga chini, weka mikono juu. Weka panga chini, weka mikono juu. Usitikisike, usijiguse. Usijiguse, weka panga chini.
Mahakama ilimtuhumu Hemedi kama muuaji kutokana na ushahidi wa mazingira na kukosa wakili wa kumtetea. Hemedi akahukumiwa kunyongwa. Kabla hukumu yake haijatekelezwa, akiwa gerezani akatembelewa na rafiki yake Isango.
Ah, Isango. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Karibu sana ndugu yangu. Leo umekuja kunitazama.
Unajua nini kaka?
Yeah.
Si kwamba nimekuja kukutazama. Kiukweli, yani nimekuja tu kukuweka wazi kabla hukumu haijakufikia.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Vipi yani, kivipi tena?
Sikiliza ndugu yangu. Hii ni dunia bwana. Sawa?
Ndio.
Na wale miamba wale ambao wajifanya miamba siku zote mwisho wao ni mbaya.
Kivipi tena hapo Sango?
Yaani kiukweli kabisa sina njia nyingine yote ya kusaidia, ni kukwambia tu muuaji alikuwa ni nani.
Unamjua muuaji?
Usiniulize. Mimi ndiye nilimuua mke wako, mdogo wako na hata mtoto wako. Unanisikia vizuri? Wewe uliamua kuzungumza ukweli kuhusu siri yangu ambayo nilikupatia nikiwa na wewe kule kijijini kwamba mimi ni mwathirika, ukawaambia familia yako.
Isango, ndio umenifanyia hayo wewe?
Wewe ulionifanyia uliona ni madogo?
Ndugu yangu kabisa.
Sikiliza, anayeanza kwa baya humaliza kwa baya.
Mimi sikuwa na nia mbaya, lakini
nia yako haikuwa nzuri Hemedi, na ndio maana ulitoka pale nikawa naishi kwa maisha ya kunyanyasika sana pale nyumbani kwako. Kwa kimsingi nimekuja kukwambia siku chache zijazo nilishindwa tu kukuua kwa mikono yangu kwa sababu damu bado ni nzito, lakini wako ambao watatumia nguvu yao kukuua kwa mikono yao. Asante.
Isango.
Asante.
Isango, kunifanyia mimi hayo?
Kwaheri.
Isango. Isango. Isango.
Huyu ndiye mwanadamu siku zote, hata umfanyie wema kiasi gani, ni vigumu kuuthamini. Ni vigumu kumwamini ndugu wa karibu kuliko rafiki wa mbali. Pamoja na wema wote wa Hemedi aliyomtendea Isango, amemlipa maumivu. Siku chache zijazo Hemedi atapokea adhabu yake ya kifo. Ama hakika, fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi.
Inasikitisha sana. Walimwengu wanasema tenda wema uende zako, usisubiri malipo, na ndiyo yamemkuta kijana Hemedi na rafiki yake Isango. Wema wote waliomfanyia, mwisho wa siku malipo yake ndio hayo. Mi sina la ziada. Asante sana kwa msikilizaji ambao ulikuwa unasikiza story hii tangia mwanzo kabisa. Shukran pia kwa Hilali Shabani Kibwere Fenomeno, mkali wa story ya leo. Sio mbaya sana, tuonana tena wiki ijayo. Asanteni. Mambo vipi msikilizaji?